Ni wazi kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni na pasina shaka yoyote ile ni kwamba ziko timu mbalimbali ambazo zinaanza kujiimarisha na kuona namna gani ambavyo zinaongeza nguvu kuelekea kunako msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwemo msimu wa 21-22 ambao huu nao pia unatazamwa kwa kina zaidi kuona namna gani ambavyo timu hizi zitafanya vizuri. Kwa Tanzania tumepata bahati, tutawakilishwa na timu nne kunako michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea kwenye michuano hiyo, timu tofauti tofauti ikiwemo Simba pamoja na Yanga zimeanza kuonesha wazi kwamba wanataka kuweza kuongeza nguvu kunako vikosi vyao, lakini Simba na wenyewe pia wako baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa katika listi ile ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaangaliwa kwa ukaribu zaidi, na miongoni mwa hao ni wachezaji wa kimataifa ambao kwa kiasi kikubwa pia wanaangazia mbali zaidi. Ukiangalia wamekuwa wakitajwa wachezaji tofauti tofauti ambao wanakuja kuchukua nafasi za baadhi ya wachezaji wanaodhaniwa kwamba huenda wakauzwa katika klabu kubwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona namna gani ambavyo mwendelezo mzima ambavyo unaweza ukawa kwa upande huo. Amekuwa akitajwa Moses Phiri miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya ni sababu ya yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mwelekeo mzima wa kuona ni namna gani ambavyo Simba inaimarika zaidi tofauti na pale ambako imekuwa ikishuhudiwa na kuonekana bora kwa maana nyakati za hivi karibuni mpaka kufika katika hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo pia kuongeza listi. Kocha wa Simba alisikika akieleza kwamba anahitaji usajili wa wachezaji wapatao watano katika msimu huu, na miongoni mwa wachezaji hao akitaja katika safu tofauti tofauti, anataka beki mmoja katika eneo la katikati, kwa maana beki wa kati, beki wa pembeni mmoja, anataka kiungo mkabaji na ambaye atakuwa ni kiungo mkabaji na mshambuliaji at the same time, anataka winga mmoja, lakini pia wakati huo huo anataka mshambuliaji mwenye uwiano mzuri wa ufungaji wa mabao. Hii ni moja ya kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba kocha Didi Gomes da Rosa amedhamiria makubwa kunako msimu ujao ama msimu unaofuata, kwa maana ili kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kirahisi kwa upande wao na upande wake pia kuweza kuongeza nguvu, lakini pia kuhakikisha kwamba nguvu hiyo wanayoiongeza basi inakwenda kuleta matokeo mazuri kwao na kwa upande wa club, kwa maana ya kile ambacho anakitazamia kwa kiasi kikubwa, ili wasiende kupata mapungufu na kwenda kuwa na anguko ambalo kwa kiasi kikubwa likao halina matokeo mazuri kwa upande wao na mwelekeo wa kile ambacho kimekuwa kitajwa. Ikumbukwe Luis Miquissone amekuwa akitajwa miongoni mwa wachezaji ambao huenda pia akauzwa, na kama atauzwa maana yake itahitajika kuweza kupata mrithi atakayeziba pengo lake na kila kitu kwenda sawa. Lakini pia wakala wa wachezaji wa Chama anayetambuliwa na shirikisho la kimataifa la soka yani FIFA anatarajiwa kuleta kiungo Moses Phiri, na dili hilo pia linatajwa kuwa limefika katika hatua nzuri kwa sasa. Wakala huyo Paricha Chikoe ambaye pia amekubali mchezaji huyo kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa yeye ndiye alimleta Clatous Chama Mwamba Lusaka, na hivyo pia nalo dili lingine tena la kukamilisha usajili wa Moses Phiri ambaye atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku zijazo za usoni katika msimu huu mwishoni tu mwa msimu huu mara baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mbalimbali, na ambaye pia alitafutwa na kocha Didi Gomes da Rosa alikuwa ni Kadimu Kabangu ambaye alipigiwa simu na kuelezwa kwamba kocha amemweleza kwamba yuko kwenye mipango yake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa wakitajwa, lakini kwa hapa nyumbani amekuwa akitajwa Dickson Ambundo ambaye pia Young Africans na amekuwa akitajwa kwa upande wake, lakini David Luhende Charles ni miongoni mwa wachezaji ambao pia amekuwa akitajwa kwamba huenda akaungana na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa tetezi pia. Lakini kiungo Mzambia ambaye pia ametajwa kwamba anaweza akatua hapa kwa maana ya Moses Phiri baada ya meneja mkuu wa timu hiyo Marlon Kandanda kumuita ofisini kwake na kumtaka wakae kujadili hilo. Kiungo huyo pia ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao akitumia zaidi mguu wa kulia, ni fundi wa cross kucheza winga zote kulia na kushoto, kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market anaohusika na masuala ya thamani ya wachezaji. Thamani ya kiungo huyo aliyewekwa mara ya mwisho Juni 29, 2018 ni euro 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 273 na ushe hivi zaidi. Dili la kiungo huyo pia limekuwa rahisi kutua Simba kutokana na uwepo wa wakala wa wachezaji watatu kimataifa wanaocheza Simba, Mzambia Paricha Chikoye, kuhusika katika kumshawishi bosi wa mchezaji huyo kukabili ameweza kukubali mteja wake kutoa Simba licha ya kuwa mpango yao ni kucheza soka la Ulaya. Chikoe ni wakala wa kimataifa anayetambulika na shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA, ambaye pia ndiye amewapa Simba viungo wa Zambia Clatous Chama pamoja na Rally Bwalya pamoja na mshambuliaji Chris Kope Mutshimba Mugalu raia wa Kongo. Mtoa taarifa wetu kutoka Zambia amesema swala la Phiri kutakiwa na Simba linajulikana kila upande kutokana na uwepo wa Chikoe mwenye uwezo wa kushawishi mabosi wa kiungo huyo kukubali dili hilo kutoka Simba. Swala la Phiri kwenda Simba hadi kufika Jumapili huenda pia likatangazwa rasmi na uongozi wa Zanaco, sababu Ijumaa ya wiki hii Phiri anakutana na meneja mkuu wa Zanaco ili kuweza kujadili juu ya mpango huo wa kwenda Simba ambao pia utahusisha mchezaji kwa mkopo. Mchezaji mwenyewe pia amekubali kwenda Simba kuwa wakala pia wa Chama ndiye amehusika katika kumshawishi, lakini mikataba yake na wachezaji wengine wa hapa Zambia inamalizika Juni. Mchezaji huyo pia naye ni miongoni mwa hao, hivyo atakutana na bosi wake siku moja kabla ya mechi ya mwisho ya ligi ya msimu huu itakayochezwa Jumamosi ijayo, amesema mtoa taarifa huyo. Takwimu za Phiri msimu huu zinaonyesha kwamba katika mechi 11 alizocheza amefunga mabao 13, magoli 13, jambo linaloonyesha kwamba ni kiungo mwenye kulijua sana goli kama ilivyo kwa Clatous Chama, Luis Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unatazama taarifa hizo, kumradhi, unatazama taarifa hizo kisha unaangalia kitu gani ambacho kinatazamiwa kwa kiasi kikubwa mara baada pia Tanzania kuweza kupata nafasi nne za kushiriki klabu bingwa katika michuano ya kimataifa, michuano ya Afrika mwakani CAF, kwa maana ya mbili za ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Makocha klabu hiyo pia wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na Tanzania kupata nafasi hizo. Wakitoa maoni yao kwa wakati tofauti tofauti, watu wanaeleza kwamba timu zinatakiwa kujiimarisha na kujiimarisha kwenyewe ndo huko ambako Didi Gomes da Rosa amekuwa akifanya. Itakumbukwa Simba waliishia kunako hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Hii ni mara baada ya kuweza kuwafunga Kaizer Chiefs, lakini kushindwa kufikia katika level ambayo ilistahili kuweza kufikia kwa maana ya kwenda kuelekea, lakini yote kwa yote ikitazamiwa kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na mtazamio mkubwa zaidi, lakini mwelekeo wa kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuangaliwa na kuweza kufikia katika malengo ambayo yapo. Simba imekuwa ikitajwa kwamba huenda ikachana ama ikamtoa kwa mkopo Perfect Chikwende. Hii ni mara baada ya Francis Nyambura Kahata pia kuweza kuondoka, lakini zipo taarifa mbalimbali pia kwamba huenda striker moja kati ya watatu, kati ya wawili wa kimataifa kwa maana Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na mwenzake Meddie Kagere, mmoja wao kaachwa ili kuweza kupisha nafasi ya mchezaji anayekuja, lakini Luis Miquissone yuko sokoni na Simba tayari walishakubali kuweza kumuuza kwa zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania, ambazo hizi Simba endapo kama watu watakuja mezani na dau hilo, huenda wakamwachia na kwenda kujiunga na klabu ambayo inamhitaji ikiwemo Al Ahly, imekuwa zikitajwa na klabu nyingine tofauti tofauti, Mamelodi Sundowns na zingine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii?